Familia yao taratibu, nitawagombanisha, nitawavuruga mpaka kila kitu walichoninyima nikitawale.
Kizibo tayari ameshakwisha kuweka tambiko hapo, hii ikimaanisha kwamba kumwaga kwake damu sasa anakwenda katika nyumba ya Baba Karobo kuweza kuhakikisha anawagombanisha na kulipiza kisasi chake. Lakini kitu ambacho kinachokwenda kumkuta basi hatosahau maishani mwake. Kumbuka nguvu zote, waganga wote, lakini bado kwa Kisoda hapo wanafua dafu, Kizibo hawezi. Sasa kitu ambacho anachokwenda kufanywa, anakwenda kufanywa kichaa, anakuwa ni kichaa. Sasa hii ni noma kinoma noma, na hapa ndipo ambapo tutakapoona nguvu rasmi za Kisoda ni nguvu gani. Hapo kazi ni noma noma. Basi nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na imani kubwa najiuliza kwamba je, itakuwaje kwa upande mzima wa hapa ambapo huyu ambaye ni Kizibo kwa nguvu alivyozipata, je, atafanikisha mambo yake au lengo lake? Kumbuka sasa hivi bado maadui ni wengi, kwamba sasa hivi kuna maadui ambao wanaishi nao pale pale, hasa katika upande mzima wa pale nyumbani kwa Mdoli ni kwamba yupo mfanyakazi yule ni adui, lakini pia Roy pia ni adui wa pale, lakini pia kwa upande mzima wa Sonia na yeye pia ni adui. Tumeweza kuona kwa sasa hivi anataka ajipange tena upya, aanze upya, lakini pia kwa upande mzima wa Kizibo na yeye kaanzisha uadui pale. Kwa hivyo pale kazi ni nzito kinoma noma. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii, lakini pia nikujuze tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Kama ni miongoni mwa watu ambao unafurahishwa na kile kinachoendelea, basi usisite kudondosha maoni yako hapo chini, halafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazamia uchambuzi, tuweze kuona ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tumeweza kuona namna gani ambavyo alivyoona ile message, lakini pia haya yote aliweza kuwekwa wazi na huyo ambaye ni Karobo. Aliweza kumwambia kwamba aliyesababisha hao yote ni moja kwa moja, aliyesababisha hao yote ni yule Roy ambaye alikuja pale mgeni na akaweza kutuma meseji. Kwa namna ambavyo alivyoelezea, na ni kweli meseji imeingia, kuna hali ambayo inaonyesha wazi kwamba ni kweli na hicho kitu anachokiongea ni cha ukweli. Sasa hatujui kwamba kwa upande mzima wa huku nyumbani kwa huku nyumbani kwa Kizibo, huku nyumbani kwa Mdoli, kwamba hatujui kwamba maamuzi gani walipoelekea ndani kule walioyafanya, hasa kwamba watamfukuza huyu, na kwa dakika ambazo zinazoelekea ni kwamba huyu anakwenda kufukuzwa. Kumbuka hapo punde si punde ni kwamba kutakuwa na mashambulizi mazito sana, vita nzito sana, hasa Roy ataleta mashambulizi, lakini pia kwa upande mzima wa Sonia ataleta mashambulizi, lakini pia kwa upande mzima wa Kizibo anakwenda kuleta mashambulizi kwa wakati mmoja. Hapo patakuwa hapa chimbiki, yani patakuwa ni noma noma kinoma noma, pata chimbika maana yake mambo ni mazito kinoma noma. Sasa tukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingine hapo tuliweza kuona pia jinsi gani ambavyo kwa upande mzima wa Sonia kapata mshauri ambaye kamshauri kwamba waweze kutafuta dawa, yani waweze kuona namna gani ampeleke kwa mtaalamu wake. Je, huyo mtaalamu ataweza kumudu kweli uwezo wa Kisoda? Hapo ndipo kazi ilipo na sidhani kama watafanikiwa. Sasa bado mambo ni mazito. Natumai na naamini unaendelea kufurahia na kuenjoy kile ambacho kinachojili. Kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi hasa kubonyeza neno subscribe. Pia tumeweza kuona Mkumbi akiwa na mtoto wake akimueleza jinsi gani ya maisha, lakini pia akihoji kwamba amelala wapi usiku wa jana. Hii ikimaanisha kwamba kuna mwanaume ambaye aliyekuwepo huko, lakini pia akashamuelekeza kwamba inabidi ni vitu gani aweze kuvifanya hasa kwa sasa, kwamba kama anaona basi shule imemshinda basi atafute issue afanye. Kumbuka ni kwamba anamuona asije akapotea bure, lakini kwa sasa hivi ni kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni mtoto wa Mkumbi, mtoto wa kambo huyu, kamua yeye aweze sasa hivi kamua aolewe. Ndio maana hasa ukiona pale ni kwamba wakati amekaa pale, wakati tulivyoona akiwa amekaa pale yule ambaye ni Patronize, basi moja kwa moja alikuja pale Eugene na kumwambia kwamba ameolewa, yupo anafunga ndoa demu wake. Nakumbuka kabisa Patronize amehonga sana pale pesa nyingi, yani pesa nyingi, kila wanapokutana basi anamwachia 20,000, 10,000. Kwa hivyo akisikia hizo taarifa Lazima aweze kupata pressure kubwa sana, kwa sababu inafahamika kabisa kwamba katoa pesa nyingi sana. Lazima aweze kupata pressure nzito kinomanoma. Kazi ipo kweli kweli. Sasa issue nyingine ambayo iliyokuwepo pale ndani ni issue inayohusiana na mwamba mwenyewe Rufa. Rufa bana kaona aweze kwenda kuomba msamaha. Anataka, kwa sababu kwa sasa hivi Rufa ni kwamba tunajua kabisa kwamba ameachwa, alikuwa na mpenzi mwingine, sasa hivi ameachwa, na kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba hana demu, niseme hivyo kifupi. Kwa hivyo kaona ni vyema aweze kumnyang'anya Fasheni. Sasa kamtafuta Rufa, kamtafuta Nasra, kaongea naye, kamshawishi, kapiga magoti amsamehe. Lakini wakati huo Fasheni ndo alikuwa anakuja hapo kumkamata. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo, kwa jinsi ambavyo Nasra alivyomwambia Rufa, kajidhihirishia, lakini kaonyesha namna gani ambavyo kwa upande mzima wa Fasheni kwamba anamwamini Fasheni. Rufa hana nafasi tena. Kwa hivyo hapo kwa asilimia kubwa mambo ni mazuri sana, hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Nasra. Kafanya vizuri, kafanya vyema kweli kweli. Kwa upande wa Rufa inabidi aone maisha mengine ambayo atakayohisi, maisha ambayo atakayoona aweze kuishi. Lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Mdoli hali yake bado sio nzuri, anataka hali yake sio nzuri, amelala kitandani. Sasa wakati tukimaliza ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kizibo, alikuwa amedondoka kule chini, na baada ya kuwa amedondoka kule chini, mwisho wa siku sasa kilichojiri ni kwamba akawa ameomba msa, akawa amekutana na bibi. Kumbe yule bibi ni mchawi, bibi mwenyewe mchawi, akawa amemtafutia namna ya kufanya. Mwisho wa siku akawa ndo hivyo ameupata uchawi, na sasa anataka aweze kurudi kule aweze kulipiza kisasi, na anasema kwamba atarudi kama mwema, lakini mwisho wa siku atarudi akiwa na nguvu zingine. Sasa kitu ambacho pekee ambacho nikwambie tu kwamba huyu ambaye ni Kizibo, kinachokwenda kumkuta ni kichekesho, ni cha kulia na kusaga meno. Kitu kinachokwenda kumkuta ni kwamba anakwenda kufanywa kuwa kichaa, kuwa mwehu. Hiyo ndio kitu ambayo anakwenda kufanyiwa na huyu ambaye ni Kisoda. Kumbuka Kisoda hanaga masiala kabisa, na hapendaji masiala kabisa kwenye vitu vya muhimu, hasa kwenye hivi vitu vya ulinzi, kuhakikisha anamlinda huyu ni kuhakikisha anamlinda Baba Karobo, basi hapendaji masiala kabisa. Basi nakusihi endelea kuenjoy, basi mapema kabisa itarushwa tamthilia hii uweze kuona na kuenjoy. Hapa huwa nazungumza uchambuzi tu kama ulivyoona, basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa ni wakati wa mfanyakazi kufukuzwa. Katafuta visa vingi sana, lakini kaamua aweze kufanya hili Lakini sio mara yake ya kwanza kufanya tukio hili. Kwa hivyo moja kwa moja hata Mdoli atakapoona basi hatoshangaa sana, kwa sababu nakumbuka kabisa wakati ule alipokuwa akiwaletea chakula aliweza kudondosha kijiko na kuweza kuinama huku akiwa amevaa nguo za ajabu kabisa, kitu ambacho kiliweza kusababisha Mdoli aweze kumuita kisha aweze kumpa onyo kwamba asirudie kufanya lolote lile. Sasa ni wakati ambao Mdoli ameondoka, kwa hivyo akaona ni vyema aweze kuvua nguo hapo. Lakini lengo la huyu mfanyakazi sio tu kuvua nguo aidha kufanya mapenzi tu na Baba Karobo, bali anataka waweze kuachana kwa namna yoyote ile, kwa sababu lengo lake ni lingine kabisa. Kumekuwa na maswali mengi sana, watu wengi wakijiuliza kwamba huyu katumwa na nani au lengo lake ni lipi. Basi nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia hapo kwenye comment tujuze hapo kwa upande wako, kama ni wewe umemkuta mfanyakazi wako yuko hapo, je, utamfukuza au utaendelea au utampa onyo? Ni kipi ambacho utakachokifanya hapo? Au utahisi labda baba mwenye nyumba ndiye mhusika, aidha baba John naye pia anahusika kuhusiana na namna ambavyo anavyomvulia nguo, aidha amheshimu au ni nini? Kipi ambacho aidha unaweza kukifanya? Basi tujuze hapo kwenye comment, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea moja kwa moja. Ni kukaribisha, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi, na siku ya leo tupo na tamthilia hii tukiwa episode ya kuelekea 6. Basi tuzungumzia vitu vingi sana. Sasa tukianza moja kwa moja, kama nilivyokujuza, nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa ufahamu. Tukianza moja kwa moja, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, huyu mfanyakazi huyu huyu aliamua kuweza kutega mitego yake, hasa akihakikisha kwamba akihakikisha anatengeneza mazingira ambayo akaweka mafuta chini kusudi waweze kuteleza. Lakini mwisho wa siku aliweza kumwacha hivyo hivyo bila kujaji, bila kuhoji na nini. Kwa hivyo haya yote yanaendelea ni kwamba huenda anachukulia rahisi rahisi kwamba hizo wanavyomwacha wanampa onyo tu. Lakini baada ya hapo ni kwamba tuliweza kuona tukio lingine jipya kabisa ambalo lilikuwa ni la huyu ambaye ni Madevu pamoja na Kizibo, lakini pia na Sonia aliweza kutokea hapo. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia hapa uchambuzi, kama nilivyokujuza, huwa nawafahamisha matukio yanayokwenda kujiri. Katika hatua zilizopita zile, ukiachana hii niliyozungumza hivi karibuni, ile iliyopita nilikujuza kwamba watakwenda kukutana wote watatu, kisha mambo yatakuwa mazito, mambo yatapalanganyika, niseme hivyo kwa Kiswahili cha kawaida. Kama ulivyoona basi ndio hivyo, alitokea kuwakimbiza na fimbo na mambo yakawa ni mengi kwelikweli. Sasa kitu ambacho kilifanyika hapo ilikuwa ni kama mchezo, kwa sababu kwa upande wa Kizibo akajifanya kama hamjui kabisa, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaishi mtaa mmoja, lakini wanatakiwa waishi kama vile hawafahamiani kabisa. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kilichokwenda kutokea, lakini kila mtu anafahamu kwamba kwa upande wa Kizibo ana siri zake zipo kwa Sonia. Sonia anamjua ni mwanamke gani mwenye roho mbaya, roho mbaya kiasi gani, anamjua kabisa ni mtu wa hovyo kabisa. Lakini kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe huyu ambaye ni MC Madevu, pia Sonia anamjua ni mtu gani. Kwa hivyo wote kwa ujumla wanajuana. Kwa hivyo ile connection sasa ndio inayokuwa ngumu sasa kuweza kuiconnect zile doti kusudi kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yanavyoweza kwenda tofauti kabisa. Sasa kwa hivyo aliweza kuwakimbiza na fimbo namna ile pale, halafu kisha maisha yakazidi kuendelea. Sasa je, ni kipi kinachoendelea? Ni kwamba Kizibo anakwenda kuambukizwa ukimwi kisha aweze kutelekezwa. Japokuwa Kizibo anaonekana kama vile katokea tu kudata hapo, hata itabidi anaona kama vile hapo basi ni vyema akatulia hapo hapo. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Lakini pia tuliweza kuona Baba Karobo akiwa msituni na Sonia, Baba Karobo na Mdoli wameenda zao msituni, wanapiga zao stori nyingi kweli kweli, wakijadiliana vitu vingi kweli kweli. Sasa wakati hayo yakijiri ni kwamba tuliweza kuona pia namna gani ambavyo kwa upande wa huyu ambaye ni Rufa akilia kwa sababu ya yule mwanamke mpenzi wake ambaye wamezaa naye, lakini mwisho wa siku ameweza inasadika kuwa kaenda kwa mwanaume mwingine, kitu ambacho kimetokea kumpa wasiwasi mkubwa sana na kujikuta akitoa machozi mazito sana kinomanoma. Sasa hii sini basi itaendelea mbeleni, kama hujaielewa basi kwa mbeleni utakuja kuelewa alipoelekea na kilichotokea, kwa sababu kuna sini zilichanganya kidogo pale ambapo tuliweza kumuona siku moja Fasheni akiwa amekumbatiana na huyu mpenzi wake na Rufa, lakini pia wakawa tu freshi na maisha yakaendelea. Kwa hivyo katika sini ijayo, sini zijazo utazidi kuelewa zaidi. Wakati hao yakijiri ni kwamba bado kuna mambo mengi sana ambayo hatuyajui, hasa kwa upande Wa kule nyumbani kwa Mkumbi, lakini pia kuna patronize, hatujui kipi kilichojili huko, lakini pia mambo ni mengi kweli kweli. Sasa ukweli ni kwamba kuna kitu ambacho kimejificha hasa kwa upande wa Rufa. Ukweli ni kwamba kuna namna ambayo kuna namna mchezo ambao unavyochezwa hasa kwa upande wa huu rafiki yake na Fasheni. Kuna mchezo ambao unachezwa hasa ambao utakuja kusababisha madhara makubwa sana kwa mbeleni, kwa sababu huyu rafiki yake na Fasheni, labda nisiongelee sana ili kusudi kuweza kumaliza hundo, lakini hayo ya kijili ni kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa kuna kitu kingine hapo ambacho ni cha tofauti hasa kwa upande wa Kizito. Kizito bana kashtuka, yani kaona kama vile Lemi ni mtu wa hovyo sana, iza anaweza kumwambukiza virusi vya ukimwi bila kujua kwamba Lemi tayari lengo lake lilikuwa ni kuweza kumwambukiza na tayari mambo yameshakwisha kuwa mabaya. Sasa Eugene anamshauri kwamba eti waende kupima, wakati hapo alipo ameshakwisha kuungua. Sasa unahisi kwamba siku Eugene akija akasikia kwamba rafiki yake ana virusi vya ukimwi itakuwaje? Lakini pia kwa upande wa Kizito akija kupima na kuweza kuona namna hiyo itakuwaje? Mambo ni moto kweli kweli. Na maana kubwa naendelea kuenjoy, lakini pia tuliweza kuona namna gani ambavyo mfanyakazi alivyokuja pale na kujigeuza kujigeuza, mwisho wa siku akadondosha nguo pale. Sasa ni kipi kinachokwenda kujiri? Sasa hapa ni kwamba kwa upande wa Molin, au niseme huyu ni nani? Huyu ni Mdoli. Mdoli anajua kabisa kwamba hapo kuna michezo ambayo inachezwa, lakini kwa sasa hivi anakwenda kupata wasiwasi mkubwa. Kutakuwa na kazi hasa kuweza kumwaminisha kwamba mwenye makosa ni yule mfanyakazi kutokana na hali iliyopokea. Lakini kulingana na mazingira ni kwamba kama wakuta wamekumbatiana hapo ingekuwa kuna namna fulani, lakini baba Karobo kakaa anashangaa, alafu yule ndo kadondosha nguo. Kwa hivyo hapo kuna kitu ambacho kipo. Je, kipi ambacho unaweza kuzungumza hapo? Tuambie kwenye comment, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tunaendelea na saa mwingine. Sasa ni wakati wa mfanyakazi kufukuzwa. Katafuta visa vingi sana, lakini kaamua aweze kufanya hili, lakini sio mara yake ya kwanza kufanya tukio hili. Kwa hivyo moja kwa moja hata Mdoli atakapoona basi hatoshangaa sana, kwa sababu nakumbuka kabisa wakati ule alipokuwa akiwaletea chakula aliweza kudondosha kijiko na kuweza kuinama huku akiwa amevaa nguo za ajabu kabisa, kitu ambacho kiliweza kusababisha Mdoli aweze kumuita kisha aweze kumpa onyo kwamba asirudie kufanya lolote lile. Sasa ni wakati ambao Mdoli ameondoka, kwa hivyo akaona ni vyema aweze kuvua nguo hapo. Lakini lengo la huyu mfanyakazi sio tu kuvua nguo aidha kufanya mapenzi tu na Baba Karobo, bali anataka waweze kuachana kwa namna yoyote ile, kwa sababu lengo lake ni lingine kabisa. Kumekuwa na maswali mengi sana, watu wengi wakijiuliza kwamba huyu katumwa na nani au lengo lake ni lipi. Basi nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia hapo kwenye comment tujuze hapo kwa upande wako, kama ni wewe umemkuta mfanyakazi wako yuko hapo, je, utamfukuza au utaendelea au utampa onyo? Ni kipi ambacho utakachokifanya hapo? Au utahisi labda baba mwenye nyumba ndiye muhusika, aidha baba John naye pia anahusika kuhusiana na namna ambavyo anavyomvulia nguo, aidha amheshimu au ni nini? Kipi ambacho aidha unaweza kukifanya? Basi tujuze hapo kwenye comment, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea moja kwa moja. Ni kukaribisha, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi, na siku ya leo tupo na tamthilia hii tukiwa episode ya kuelekea 6. Basi tuzungumzia vitu vingi sana. Sasa tukianza moja kwa moja, kama nilivyokujuza, nitakufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa ufahamu. Tukianza moja kwa moja, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, huyu mfanyakazi huyu huyu aliamua kuweza kutega mitego yake, hasa akihakikisha kwamba akihakikisha anatengeneza mazingira ambayo akaweka mafuta chini ili kusudi waweze kuteleza. Lakini mwisho wa siku aliweza kumwacha hivyo hivyo bila kujaji, bila kuhoji na nini. Kwa hivyo haya yote yanaendelea ni kwamba huenda anachukulia rahisi rahisi kwamba hizo wanavyomwacha wanampa onyo tu. Lakini baada ya hapo ni kwamba tuliweza kuona tukio lingine jipya kabisa ambalo lilikuwa ni la huyu ambaye ni Madevu pamoja na Kizibo, lakini pia na Sonia aliweza kutokea hapo. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia hapa uchambuzi, kama nilivyokujuza, huwa nawafahamisha matukio yanayokwenda kujiri. Katika hatua zilizopita zile, ukiachana hii niliyozungumza hivi karibuni, ile iliyopita nilikujuza kwamba watakwenda kukutana wote watatu, kisha mambo yatakuwa mazito, mambo yatapalanganyika, niseme hivyo kwa Kiswahili cha kawaida. Kama ulivyoona basi ndio hivyo.
Alitokea kuwakimbiza na fimbo na mambo yakawa ni mengi kwelikweli. Sasa kitu ambacho kilifanyika hapo ilikuwa ni kama mchezo, kwa sababu kwa upande wa Kizibu akajifanya kama hamjui kabisa, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaishi mtaa mmoja, lakini wanatakiwa waishi kama vile hawafahamiani kabisa. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kilichokwenda kutokea, lakini kila mtu anafahamu kwamba kwa upande wa Kizibu ana siri zake zipo kwa Sonia. Sonia anamjua ni mwanamke gani mwenye roho mbaya, roho mbaya kiasi.